Ni aje Manyuz TV bana, nikukaribishe tena katika chaneli yako hii ambayo inakupa habari mbalimbali zinazohusiana na soka. Sasa leo bwana, nina magazeti mawili ambayo nataka nikuchambulie katika vichwa vya habari na utaenjoy kuangalia na kusikiliza kitu ambacho kimeandikwa katika magazeti siku hii ya leo. Magazeti ambayo ninayo mkononi siku hii ya leo ni Mwana Sport pamoja na Sports Extra Alhamisi. Tukianza na gazeti la Mwana Sport, habari kubwa ambayo imebeba headline pamoja na kuchukua picha kubwa katika gazeti hili ni mchezaji Dejan kutokea timu ya Simba Sports Club ambaye amevunja mkataba wake na timu hiyo siku ya jana. Habari inasema Dejan da atoa sababu tatu, ateta na mastaa hotelini, mwenyewe afunguka. Na kuna picha ambayo inamuonyesha akiwa anatembea yuko bandarini, inasema akiwa bandarini da. Kuna habari picha ambayo inaonyesha pitch, yani eneo la uwanja, ikiandika bonge la bao, bao pekee alilofunga Dejan katika ligi kuu dhidi ya Kagera, na inaonyesha dakika ilikuwa ni ya 81 na inaonyesha urefu wa shuti. Vile vile inasema spidi ya mpira 40.5 km per hour, umbali ni 17 YDS. Tukiachana na habari inayomhusu Dejan katika gazeti hili, kuna habari nyingine inasema Prisons Azam patachimbika. Ligi kuu bara kesho Ijumaa, TZ Prisons versus Azam FC saa 10 jioni. Habari nyingine inasema Bangala amkaushia Ibenge. Ligi ya CAF Oktoba 8, Yanga versus Al Hilal kwa Mkapa da. Habari nyingine inasema Fili sasa atwikwa zigo zito Simba SC. Kuna habari picha ambayo inamuonesha mchezaji wa Manchester City Erling Haaland ikiandikwa apigwa stop. Kwa nini? Habari kamili ipo ndani ya gazeti hili. Utakapolinunua basi utapata kuiona habari hii. Tukihama katika gazeti hili tukienda katika gazeti la Sports Extra Alhamis, habari kubwa ni hii ya Dejan. Gazeti limeandika imefichuka sababu nne za mng'oa striker mzungu Simba, bosi Simba awaka vikali, mwenyewe aibuka afunguka kila kitu. Habari picha nyingine inayomuonyesha mchezaji wa Yanga Faisal Salum pamoja na Aziz Ki imeandika kisa wa Sudan, mastaa Yanga wawekewa mamilioni, Kigogo afichua kila kitu. Habari picha inayomwonyesha Barbara Gonzalez wa Simba imeandika milioni 300 za teketea uwanja wa Simba. Tukihama katika habari hiyo, kuna habari ambayo inasema Yanga SC yamaliza kazi mapema CAF. Habari inayohusisha Yanga pia kwa upande wa juu imeandika hivi: wakijiandaa kuivaa Al Hilal, kocha Mkongo aongezwa Yanga. Ishu nzima iko hivi, habari nzima utaipata ndani ya gazeti hili, na habari hii imeonyesha makocha wa Yanga FC. Habari nyingine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania inasema Maguire anahitaji mwanasaikolojia. Hizi ndo habari ambazo zimetufikia kwa siku hii ya leo kutoka katika gazeti la Mwana Sport pamoja na Sports Extra Ijumaa kwa siku hii ya leo. Yes, nadhani utakuwa umepata kitu kutoka katika vichwa vya habari ambavyo nimekuchambulia katika siku hii ya leo. Endelea kufuatilia Manyuz TV ili uendelee kupata habari kama hizi zinazohusu masuala ya michezo pamoja na burudani. Usipitwe. Kama ni mtembeleaji wa mpya katika chaneli hii na kushauri usubscribe ili uendelee kufurahi, kuhabarika, kupata habari mpya kila inapokuja kwako kutokea hapa Manyuz TV. Tukutane katika vipindi vinavyokuja. Chao.